Hey besties, karibuni sana kwenye chaneli yangu Fooddiary Tz. Kama ni mgeni hapa usiache kusubscribe, na leo tunapika supu tamu sana ya nyama, na hapo tuna nyama na nitaenda kuikata, na nyama hii nilichagua sehemu ya mguu, nyama nzuri kabisa kama hivyo. Utaenda kuikata kwenye bite size, vipande vidogo vidogo, na baada ya hapo ukishakatakata nyama yako vizuri, utaenda kuhakikisha unaiosha nyama yako, na mimi napendelea sana kuiosha nyama na ndimu ama limao, inasaidia sana kuondoa vitu vyote vile ambavyo vinakuwa havihitajiki kwenye nyama. Baada ya hapo pia nilitumia nyama yenye mifupa kama hivyo na nilikata kwenye bite size. Kwenye hii supu tutatumia leek, hatutatumia kitunguu hata kidogo. Leek ina flavor nzuri sana na inaleta harufu nzuri sana kwenye supu. Utaenda kuweka nyama yako yote kwenye sufuria, utaweka chumvi kiasi kwa kuonja, utaenda kukamulia limao na baada ya hapo utaenda kuweka maji kidogo kwa ajili ya kuanzia kuchemsha hii supu yako mpaka utakapo ona yameanza kupungua. Utaenda kuweka pia majani yale ya leeks. Nilikata takriban leek moja ilikuwa ni kubwa, na utaenda pia kuweka kitu kijiko kimoja cha chai cha tangawizi. Funika na upike dakika 20 mpaka 18 mpaka hakikisha nyama yako imeanza kuwa laini, ama utaona kabisa maji yameanza kupungua kama hivyo. Utaenda kukoroga vizuri na uchanganye ili kuhakikisha kwamba leeks pamoja na nyama vinakuwa vinachanganyika vizuri. Kama kuna uhitaji unaweza kuongeza chumvi kiasi, na hapa sasa utaenda kuongeza maji ambayo yanatosha kuchemsha supu yako, na vile vile utaweka mboga mboga ambazo unapenda. Niliweka carrot na pilipili hoho, na utapika tena kwa takriban dakika 10, na mpaka hapo tayari unakuwa una supu yako nzuri kabisa, imeiva, ni tamu, alafu ilikuwa inanukia vizuri sana kwa sababu ya majani ya leeks. Supu hii unaweza kuisave na chochote kile ambacho unakipenda, na mimi hapa nilisave na chapati ambayo ilikuwa ni laini kabisa. Na kama mnavyoona hivyo besties, nyama yetu ilikuwa imeiva vizuri kabisa na mpaka ilikuwa imeanza kusogea kwenye mfupa kama hivyo inavyoonekana hapo. Trick moja, unavyopika supu hakikisha kwamba unaipika kwa muda mrefu mpaka uone kabisa nyama imeiva vizuri kabisa kama hivyo, ndo supu yako inakuwa iko tayari. Na mimi supu hii nilikula kwa chapati na nilikanda tu donge langu la chapati kama kawaida. Nina recipe nyingi sana za chapati hapa kwenye hii channel yangu, andika tu Fooddiary Tz chapati utaona recipe zangu zote. Sisi tulikula na chapati kama hivyo, na ilikuwa ni chapati ile ni layered paratha, ilikuwa imechambuka vizuri kabisa. Na hii recipe pia nitawekea hapa kwenye hii channel siku ambazo sio nyingi sana. I hope mmependa na mmeenjoy na mtafanya hii recipe na mniletee mirejesho. Instagram natumia Fooddiary Tz, TikTok pamoja pia na Facebook na Threads. Bye.